Na pengine unahangaikia ajira mpendwa, na unasema hauna mahala pa kutokea. Kana wewe ni mtumishi vile vile, unawaza namna ya kuyanusuru maisha yako, kuyafanya yawe rahisi, lakini hujui kwa sababu unatembea umbali mrefu, unahangaika na dada baiskeli, unahangaika kupanda pikipiki, bodaboda, bajaji, kwa sababu hauna usafiri. Sasa hivi maisha ni mepesi sana. Unaweza ukafanya kazi, unaweza kufanya biashara kwa urahisi na wepesi uliopitiliza, na ndio maana Keeway KC wakaja katikati hapa kuhakikisha kwamba unapata pikipiki yenye ubora, pikipiki ya kisasa kwa bei nyepesi, lakini hata kwa mkopo basi. Kama unaona huwezi kutoa keshi hivi mara moja, na pesa huwa inaumiza sana ukitoa mara moja. Safari hii unaweza kuitoa kidogo kidogo. Keeway ni nani? Niko hapa na washikaji kutoka Keeway. Nianze na Bwana Shime mwenyekiti, ama nianze na Boniface Mahe? Keeway ni kina nani hasa na wanafanya nini?
Sawa, asante sana. Kwa majina naitwa Boniface Mahe, ndio meneja wa mkoa wa Tabora.
Nianze na Boniface Mahe. Yes.
Keeway ni kampuni ya Kichina ambayo tunahusika uzalishaji na uuzaji wa pikipiki ambayo aina ya Keeway KC 150.
Okay. Okay. Na Keeway zote ni KC 150?
Zote ni 150.
Okay. Na ni pikipiki za namna gani hizi?
Pikipiki zetu ni pikipiki, kwanza ni pikipiki nzuri kwa ajili ya kazi ya kufanyia kazi. Pikipiki yetu ni za kazi na tupo hapa mkoa wa Tabora, tumeshafanya mauzo zaidi ya pikipiki 1000, lakini tumeona leo tuwafikie redioni kwa ajili ya kuwapa fursa wale wengine ambao bado hawajatusikia waweze kupata hii fursa ya pikipiki zetu nzuri kwa mahitaji ya kazi, hata kwenda tu ofisini, shughuli binafsi unaweza ukaitumia pia, inafaa. Yes.
Muonekano wake mzuri ukoje? Matumizi yake ya mafuta, tupe sifa za pikipiki hizi.
Okay, pikipiki yetu ni nzuri sana. Kwanza cha kwanza ambacho tunawapa wateja nafasi au ofa nzuri ni ile engine warranty tunaita. Sisi kama kampuni tunatoa engine warranty ya mwaka mmoja bure, kwamba ukifanya biashara kwetu, kinunua pikipiki iwe kwa cash au kwa mkopo, unapata engine warranty ndani ya mwaka mmoja bure. Ikitokea damage yoyote au hitilafu yoyote katika engine katika kipindi hichi cha mwaka, unabadilishiwa bure. Tuna uhakika wa bidhaa yetu, ndio maana tumetoa hii ofa kwamba hakujawahi kwanza kutokea changamoto kama hii tokea tumeanza operation. Tuna miaka sasa hivi 4 karibia. Yes, ya mauzo hapa Tabora, na hatujawahi kupata kesi yoyote ambayo ya uharibifu wa engine kwa aina yoyote. Kwa hiyo tunatoa warranty ya mwaka mmoja bure. Pia pikipiki yetu inaweza kutembea umbali wa kilomita 50 hadi 55 kwa lita moja tu ya mafuta kutokana na matumizi yako wewe mteja. Sasa kama unavuta sana pale accelerator, unakimbiza sana, inaweza ikaenda mpaka 50, 49, lakini kama unatembea vizuri hadi 55 inafika kwa lita moja ya mafuta. Unaweza ukaona ulaji wake jinsi ulivyokuwa mzuri ukilinganisha na matumizi labda mengine kama ulijaribu kutumia vyombo vingine huko, lakini Keeway inakula vizuri mafuta. Kwa hiyo kibiashara itakuwa inafanya vizuri zaidi kwa sababu pia ya ongezeko la bei ya mafuta, ulaji wake ni mzuri, nadhani itakuingizia pesa vizuri zaidi kutokana na ongezeko la mafuta, lakini inakula mafuta vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia budget kidogo kufanya kazi kwa muda mrefu.
Anaitwa Boniface Mahe, yeye ndio meneja Keeway hapa mkoani Tabora, na anaeleza sifa na ubora wa pikipiki za Keeway KC 150, moja ya pikipiki kabambe kabisa hapa mjini.
Ndio nilikuwa sijamaliza.
Ndio.
Pia tunatoa issue ya service bure. Tukisema service bure ndani ya muda wa miaka 3, kwamba sisi Keeway tunakuja na mafundi wetu. Tuna mafundi katika kila branch zetu ambao wanashughulika na matengenezo ya pikipiki zetu ndani ya muda wa miaka 3. Wewe umenunua keshi au kwa mkopo, wewe miaka 3 ni wa kwetu. Kwa namna gani?
Ikiharibika chochote wewe nenda.
Kwamba kikiharibika chochote, ukija fundi anaangalia, anatoa, anakuambia sasa wewe kanunue hii clutch, waya wa clutch umeharibika, unanunua, yeye ana fix bure bila kulipa hela ya matengenezo. Ndio maana ya service bure ndani ya miaka 3.
Bwana. Kwamba wewe utanunua lakini mafundi watakufanyia kazi bure.
Yaani wewe uhusiki na gharama za matengenezo. Tunaye mtu ambaye anatengeneza, analipwa na kampuni.
Wapo kila mahala hawa.
Kila mahala, kila duka lile. Ndio.
Keeway wanapatikana Tanzania nzima na kwa Tabora hapa wapo pia. Bwana Mrisho Shime, wewe ni mtumiaji wa pikipiki wa miaka mingi na unazijua vizuri na uko kwenye shirikisho. Mapokezi ya Keeway KC 150 yako vipi?
Kwanza mimi naweza nikasema hawa wamekuja kutukomboa sisi Tabora.
Toka wamefika zile adha za mtu amechukua mkopo bado mwezi mmoja ananyang'anywa pikipiki au bado wiki kadhaa ananyang'anywa pikipiki, hilo jambo leo tumelifukuza yani.
Ile mikopo ya watu binafsi sasa ile.
Ile mikopo ya watu binafsi ambao mnajua mtu anadaiwa shilingi ngapi, anaweza kama anadaiwa hata shilingi 70,000 tu ama shilingi 60,000 akanyang'anywa pikipiki, aidha 100,000. Lakini kwenye mikopo ya Kiway, kwa sababu tumesimama mwenyewe, unakuta mtu anadaiwa mpaka 800,000, lakini anaombwa tu punguza kidogo, fanya hichi, fanya hichi, mpaka anamaliza pikipiki yake. Anahakikisha amemiliki pikipiki. Mpaka dakika hii watu ambao wameshajiajiri na kumiliki pikipiki wanafika zaidi ya 600 kwa kupitia Kiway.
Bwana Kiway tu. Ndani ya miaka 4 tu
Ndani ya miaka 4 tuna watu tumeshazalisha zaidi ya watu 600.
mmezalisha ajira zaidi ya 600.
Ajira zaidi ya 600
Ukiachana na wale watu binafsi ambao wanaamua kuzitumia tu kwa shughuli zao za kikazi.
kabisa yani. Na ni pikipiki toka mtu aliochukua 2022 hadi leo ukikutana naye bado ni mpya tu. Yaani pikipiki ngumu ambazo zinahimili yani shughuli aina yoyote ambayo unaweza ukaifanya wewe. Na vile vile yani kama jambo la kuongezea, popote pale watu wanaotumia wanajua wanatusikia. Ila kuna mtu ambaye hajawahi kuitumia hii pikipiki ya Kiway. Hawezi kuifahamu sana mpaka tusikie kama hivi tunaongea. Kwa hiyo pikipiki toka 2022 ni pikipiki ambayo unaweza kukutana nayo ukahisi labda kainunua ana miezi 6 au 7. Kuna watu wengine wanauziwa pikipiki za Kiway anahisi labda kaichukua leo, ila ina zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo ni pikipiki ngumu sana. Alafu ni pikipiki ambazo kama alivyosema katika ulaji wa mafuta ni kidogo mno tofauti na ukubwa wa injini ya pikipiki. Na uwezo wa kubeba mizigo ambao kama ukiangalia watu walioko vijijini wanabeba kweli mizigo. Unaweza kukutana mtu amebeba gunia zaidi ya 2 hadi 3 na pikipiki iko pale pale. Kwa hiyo inahimili kwa shughuli aina yoyote.
Yeyote.
Na vile vile kama alivyosema, kwa sababu tunasimamia wenyewe, ufundi upo na unafanyika. Ufundi upo unafanyika. Kwa hiyo pikipiki pale ni unatanguliza hela kidogo, kama unatanguliza 400,000 na 9,000, ambayo 59,000 ni ya bima, 350,000 inapunguzwa kwenye mkopo wake. Na ni miezi 11.
Umeingia kwenye mikopo na kuzuia hapo kidogo, na rejea tena kwako ndugu yangu Boniface Mahe, msimamizi meneja pikipiki za Kiway KC 150 kwa anayezitaka anazipata kwa utaratibu upi?
Okay, kwanza kabisa pikipiki yetu tunaitoa kwa njia mbili kama nilivyosema, njia ya keshi na njia ya mkopo.
Naam.
Kwa keshi tunauza kwa shilingi 2,700,000 tu ya Kitanzania. Unajipatia pikipiki yako na hizo ofa nyingi ambazo zinaendelea za miaka 3 service bure, warranty mwaka mmoja ya engine unaendelea kuzipata hata kama ukinunua keshi. Hatua ya pili tuna mikopo. Hii mikopo imegawanyika katika sehemu mbili. Mikopo yetu wa kwanza kabisa tunaita boda boda loan. Sawa? Alafu mkopo wa pili unaenda kwa employee loan. Kwa hawa boda boda loan, hawa ni wale ambao wanachukua pikipiki kwa mkopo kwa njia ya kufanya kazi za bodaboda, kwamba wao wanatafuta rejesho kila siku 10,000 10,000, kwa maana kila wiki anarudisha shilingi 70,000. Marejesho yao ni kwa wiki 70,000 70. Vigezo na masharti ni hivi. Mteja cha kwanza lazima awe na kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA, lakini basi awe na kitambulisho kingine labda chakula au awe na leseni ya udereva. Hata kadi ya bima tunaweza tukatumia kwa sababu ina identify kama ni yeye mhusika mwenyewe namba ya NIDA. Lakini kama anacho kitambulisho kama kitambulisho physical cha NIDA, hicho tunakitumia chenyewe tu. Huyu mkopaji atatakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye vigezo hivyo hivyo vya kitambulisho kama anavyohitajika yeye kuwa navyo. Kwamba wadhamini wawili, kila mdhamini awe na kitambulisho cha NIDA au namba za NIDA na vitambulisho vya kula au leseni ya udereva. Baada ya hapo ndio tunakuja kwenye kianzio, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa na hela lakini hana vigezo. Tunakuja kwenye kianzio. Kianzio cha awali pikipiki ni 350,000, lakini lazima tulipie bima 59,000, ndio inaenda kwenye 409,000. Kwa mteja akiwa navyo hivi vyote na wadhamini wake wawili, anafika ofisini, kuna mkataba atajaza mapema kwa wakati, haichukui hata masaa mawili, anakabidhiwa pikipiki tayari kwa kukaa kuanza kufanya marejesho ya wiki ndani ya muda wa wiki 46.
Okay.
Ni sawa na miezi 11. Yeah. Kwa hiyo tunakuja kwenye mkopo wa pili.
Okay.
Mkopo wa pili ni hawa tunaita nani?
Ndio.
Employee, ambao waajiriwa.
Ndio.
Kwa watumishi wote wao wameajiriwa, kwa hiyo pikipiki wanazitumia kwa matumizi binafsi, sio biashara.
Naam.
Kwa wale wanalipa kutokana na mishahara yao kwa mwezi.
Na mishahara yao.
Kwa hiyo sasa hii tumechukua, ndio maana kuna imegawanyika mara mbili. Umeona kuna mwingine analipa miezi 12, mwingine miezi 15.
Ndio.
Utaratibu ni ule ule. Hata kama ni mtumishi lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Wadhamini wako wawili wenye NIDA. Lakini tutahitaji kitambulisho cha kazi yako husika. Kama ni mwalimu uwe na nini? Kitambulisho cha ualimu cha kazi, ili tuweze kujua kama wewe ni mwajiriwa. Kwa hiyo wao wana aina mbili, kwamba mwingine atalipa ndani ya mwaka kwa 250,000, lakini kuna wengine watalipa ndani ya miezi 15, ila rejesho lake kwa mwezi itakuwa 220,000. Ndio.
Okay. Na kwenye swala la kitambulisho cha NIDA hapo, wengine wana namba za NIDA tu.
Yes, na ndio maana nimesema kama mtu ana namba tu ya NIDA, basi lazima awe na kitambulisho kimojawapo kati ya hivi, chakula au leseni ya udereva.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo mwajiriwa hahitaji kuwa na barua ya mwajiri wake, ni kitambulisho tu.
Ni kitambulisho tu, kwa sababu tayari tumesha engage, kama ni taasisi husika tumeshafanya nao makubaliano na hiyo taasisi husika.
Okay.
Kwa hiyo akija tunaweza kuwahudumia kwa wakati.
Bwana, wanaitwa Keeway KC 150, pikipiki imara ambazo zinatumia mafuta kiduchu kwa safari ndefu, himilivu, zinabeba mizigo mizito na zina uwezo mkubwa sana wa kukupatia kipato wewe. Na hii ni ofa ya kumiliki Keeway kama ulivyoelezwa na ndugu yetu Boniface Mahe, msimamizi wa mauzo wa pikipiki hizi za Keeway KC 150. Pembeni yake uko Mrisho Shime, na ametueleza hapa zaidi ya ajira 600 sasa zimeshapatikana ndani ya miaka 4 tu kwa vijana ambao walikopa pikipiki hizi, lakini yale mambo ya changamoto za mikopo yamekuwa himilivu kupitia Keeway KC 150, lakini vile vile wafanyakazi wengine wameendelea kuburudika na kuneemeka na usafiri nyumbani. Mrisho, nini neno lako kwa wanatabora wengine ambao bado hawajaichangamkia fursa ya Keeway KC 150?
Kwanza mimi niwaombe, tuna vijana wengi, tuna watu wengi wanahitaji kupata hizi ajira kwenye bodaboda. Ndugu mtangazaji, labda nikwambie bodaboda fedha ipo. Fedha ipo kwa sababu unaona katika sekta ambayo tunajidai kuwa tumeajiri ni bodaboda. Tumeajiri wengi sana bodaboda, na huku fedha ipo. Kwa hiyo watu wasisite, waje wachukue pikipiki. Na bahati nzuri hizi pikipiki za Keeway ni branchi zipo wilaya karibia zote, tofauti na wilaya moja tu, wilaya ya Uyui. Na kijiografia wilaya ya Uyui imeshindikana tunafungulia wapi, lakini tuko tunaendelea. Lakini ukienda Nzega tumefungua branch mbili. Kuna branch ya Nzega mjini, alafu kuna kule Ndala. Ukienda Igunga ipo, ukienda Urambo ipo, ukienda Kaliwa ipo na Sikonge ipo. Kwa hiyo vijana wote wa sehemu zote wanayo haki ya kuchukua kwanza pikipiki. Wafike dukani pale, wakipata changamoto, namba zangu za simu zipo na tutatoa, watupigie simu popote walipopata changamoto kwa wamecheleweshewa pikipiki au wamenyimwa pikipiki. Ila vile vile na yule aliyomaliza huo mkopo asiseme kacheleweshewa kadi, anipigie simu. Kadi sasa hivi ni online, kadi anatumiwa popote pale alipo. Kwa hiyo vijana wenzangu ni waombe sana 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 wachangamkie fursa hii.
Okay.
Kwa sababu upande kweli tunaishukuru serikali kwa upande wa halmashauri ile 10% wanatusaidia, lakini wasiseme kwa sababu zile ni fedha zinatokana na mapato ya halmashauri ya ndani, inaweza zisikizi kutuenea sisi wote vijana. Kwa hiyo hata huku bado tumeshuka sana mikopo, watu baki wanaenda miezi 15, 16 hadi 17 ukienda sehemu. Lakini huku ukija Keeway ni miezi 11 tu kwa vijana kwa niaba ya bodaboda. Kwa hiyo waende, ofisi zote zipo, ila na namba zetu zipo, wawaone viongozi wa maafisa usafirishaji wilaya husika, anapata pikipiki.
Okay.
Kwa hiyo pikipiki kwa kweli binafsi zipo, na zipo pikipiki za kutosha. Hatuwezi kusema eti Keeway wameishiwa pikipiki. Hata kama wakipatikana watu 1000 saizi pikipiki
Wanahudumiwa kwa wakati mmoja bila wasiwasi.
zipo pikipiki za kutosha.
Wala zipo za kutosha, anasema hivyo Mrisho Shime. Boniface Mahe, mnapatikana maeneo gani mengine hapa nchini Tanzania na hususan hapa mkoani Tabora ambako wananchi wanaweza kuwafuata moja kwa moja?
Kwa hapa Tabora, nianze na Tabora. Tunapatikana
Madaraka Road.
Madaraka Road pale, opposite na mgahawa wa Chotara au mataa ya Mwafrika pale, ile barabara.
Ndio.
Tunaangaliana kabisa na Chotara, mgahawa wa Chotara pale. Ndio ofisi yetu ilipo pale. Kwa wakazi wote wa Tabora, Uyui, karibuni sana muweze kufika kupata huduma kwa wakati. Lakini kwa Tanzania tupo karibu mikoa yote kwa sasa hivi. Kwa mikoa yote, ukienda Kigoma, ukienda mikoa yote Tanzania unatupata. Na tupo katika kila wilaya zote.
Okay.
Kwa hiyo karibuni sana tufanye kazi. Kwa nini tumekuja na ofa nyingine nzuri sana ambayo tunaita funga mwezi?
Naam.
Kuna zawadi ambazo tumeziweka sasa hivi kwa wale wateja wote watakuja kufanya biashara na sisi kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi hapo tarehe 30.
Okay.
Mtu yeyote atakayekuja kununua pikipiki kwetu kwa keshi au kwa mkopo atapewa zawadi ya oili bure, helmet moja bure.
Bwana.
Kitu kingine atachagua katika hivi vitu vitatu, oili na helmet vinaenda pamoja. Atachagua kati ya power bank au atachagua kati ya radio speakers ambazo wanafungiwa kwenye pikipiki. Kwa katika hivi atachagua kimoja wapo, nini anataka tunampatia bure.
Helmet na oili hizo unapata bila wasiwasi, ila utachagua sasa speaker ya redio au kama unataka power bank kimoja wapo.
Bure. Radio, power bank. Power bank.
Kwa hiyo vitu vitatu utaondoka navyo.
Kumbuka tutaondoka navyo. Kumbuka tunatoaga mafuta ya kufikisha sheli. Pikipiki zinakuja zinafungwa hazina mafuta. Tunatoa lita moja ya mafuta kufikisha sheli mteja wetu.
Ndio bwana.
Bure kabisa.
Ni Kiway pekee.
Hiyo ni Kiway KC 150.
Bana, wanapatikana pia maeneo ya Sikonge, mtaa Majengo, karibu na kanisa la EAGT, Urambo mtaa Majengo kati, barabara ya Mzambarauni, Ndala barabara ya kuelekea shule ya msingi Uhemeli, nyumba namba 5. Nzega mtaa wa Mtinginya wanapatikana huko vizuri kabisa, na Igunga mtaa wa Kamando karibu na Posta, Kaliua karibu na kituo cha polisi au mahakama ya mwanzo ya Kaliua. Ukipiga simu basi unaweza ukaulizia kuhusu Kiway na